Sisi kama walimu 63 ambao tulikuja kwa awamu ya pili bungeni ya programu za walimu, tulisema hatuna chochote ambacho tunaweza tukakifanya kwa dokta ili ajue kwamba kile alichotufanyia kule tulikifurahia. Nafikiri mwanzoni tulikuwa hatujaelewa, lakini baada ya kutoka pale kwenye ile session ya bunge, tukaingia kwenye ukumbi wa Pius Msekwa, tukaambiwa maana ya vile viti vyekundu tulivyokalia. Kwa umoja wetu wakasema, da, mabalozi wageni wa Mheshimiwa Spika, marais wastaafu, sijui sisi leo tumekaa hapana. Kuna namna tunatakiwa tufanye ili mheshimiwa ajue kwamba kweli alitupokea vizuri na sisi tuli appreciate. Lakini tukasema hapana, tunaweza tukafanya nini kikubwa ambacho atakiona? Tukasema hapana, kwa chochote ambacho tutakifanya ni shukrani zetu. Sisi tunashukuru sana. Siwezi kuendelea kusema yote ambayo mwenyekiti kaeleza, ameshaeleza programu ambazo mheshimiwa anatusapoti kama chama cha walimu. Lakini sisi lengo letu kubwa ambalo lilitufanya tukutane leo hii hapa ni kwa ajili ya kutoa shukrani. Mama, tunakushukuru sana sana sana.
Mheshimiwa Naibu Spika, nimejawa na furaha, nashindwa nianzie na lipi niishie na lipi. Kwa heshima uliotupa kama walimu wa jiji la Mbeya, hatuna cha kulipa zaidi ya kuombea kwa Mwenyezi Mungu. Tutakuwa pamoja nawe kwa hatua yoyote utakayopita. Tumekuelewa sana. Nilitamani hata saa hizi ningepewa fursa niweze kuelezea uzuri wako na moyo wako wa upendo. Kitabu kingejaa na watu wangechoka ukisoma, lakini kisingewachosha kwa hekima na busara ulionayo kwetu sisi walimu. Walimu ni nani jamani? Mara nyingi walimu tulikuwa tunachukuliwa ni watu wa kawaida sana, lakini mheshimiwa umetupaisha, tumeonekana wa thamani. Sisi ni nani? Sisi ni nani? Sisi ni akina nani mpaka tumeng'ara? Yaani ni jana hatujalala, tulikuwa tunaona masaa hayaendi. Ngapi na mpenja wetu? Masaa hayaendi. Nimeshtuka mida ya saa 9 usiku, nasema kumekucha, kumekucha. Wewe kumekucha kuna nini? Ni siri yangu, sikutaka kuvujisha hili jambo. Maana mimi furaha tulionao sisi walimu, sidhani kama upande wa pili wana furaha kama ya kwetu, si ndio? Kwa hiyo kitu ambacho ni kizuri lazima ukilinde. Mheshimiwa, tuko pamoja na wewe. Lakini sisi walimu tuna mengi ya kusema. Hapa sio mahali pake, hapa ni mahali pa furaha, pa kuja kukushukuru wewe kwa yale uliyotufanyia. Uwezo wetu ni mdogo sana, unaujua. Hatuna kitu cha thamani cha kukupa kitakacholingana na wema wako uliouonyesha kwetu. Lakini imani yetu, sijawahi kuongozana na msafara, leo tumefanya hivi.
Mheshimiwa Dr. Tulia, mama yetu, sisi tunashukuru sana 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 kwa namna ambavyo unatutendea. Na mimi pia sipendi kurudia yale yote ambayo pengine unatufanyia, kwa sababu walimu wote sisi tunayafahamu, kuanzia kwenye michezo, elimu, afya na kila sehemu tunafahamu. Tunashukuru sana kwa huduma yako kwetu, huduma ambayo hatuna uwezo wa kuilipa kama vile ambavyo wewe umetufanyia sisi. Lakini katika vitabu vya dini vinatuambia, mimi ni Muislamu, kwamba yeyote anayekufanyia mema kama huna cha kumlipa basi muombee dua. Basi muombee dua. Kwa hivyo sisi kama walimu tunakuombea dua mama yetu, mama Tulia, kwenye kila kitu ambacho unaendacho kukifanya. Tunafahamu una kazi kubwa sana unaoifanya kwa jiji la Mbeya, lakini pia kwa taifa. Juhudi zako ambazo unazifanya tunaziona, wala sio za kuhadisiwa. Sisi tutazi-explain, tutazielezea kwa watu wote ambao wanatuzunguka, kuanzia ngazi ya mtaani kwetu mpaka kote. Wanaosahau juhudi unazozifanya tutawakumbusha, wanaojisahaulisha sisi tutawaambia. Kwa sisi tunakuombea dua kwa yote, lakini pia tuko nyuma yako kwa uliotufanyia. Dokta, umetuachia deni, yaani umetuachia deni zito sana ambalo sijui tutalilipa lini, lakini deni hili tunalo. Kikubwa tu tutaendelea kukuombea dua, lakini pia tutaendelea kubaki na wewe. Labda pengine tunaweza tukafikia angalau Pale padogo tukalipa hilo deni ambalo umetupa.
Mimi jina langu naitwa Thomas. Huwa napenda nikiona kama Yesu alivyosema, Thomas njoo kuona. Nikiona nasema la, lile nililokuwa nalitaka limetendeka. Kwa hiyo hili linalotendeka ndilo ninalolitaka mimi. Mimi siku ile nilisema maneno machache pale bungeni, nilisema mama, umetufanyia surprise. Sasa namna ya kulipa surprise, sijui ni namna gani tutakulipa surprise ili uone tumeifanya. Lakini nilivyorudi huku nikasema kuna bwana mmoja alikuwa anasema hapa, anasema hivi tutafanya kijijini, sijui mtaani, sijui nini. Nikasema mwalimu akiandaa andalio, anaandaa mwanafunzi ambaye fast learner, slow learner, yani anaandaa yote. Kwa hiyo ambaye haelewi pia anaandaa andalio lake, ambaye anasahau pia anaandaa andalio lake. Kwa hiyo mwalimu ni kila kitu, yaani umemaliza kila kitu. Kwa kweli niseme hivi, Nyerere alisema kuna kibanda fulani kimewekwa mlimani, watu wanataka kwenda kumpata aliyeko kule ndani kwenye kile kibanda. Sasa wakwenda kwenye kile kibanda ndio sisi, si ndio eh? Na wakufanya yule mtu aliyeko kwenye kile kibanda tumchukue ndio sisi, si ndio jamani? Mama, kwenye kibanda tumeshamchukua ndio wewe. Kwa hiyo tumeshamaliza kazi sisi. Kwa hiyo tuna jambo kubwa la kufanya. Lakini mama, nitakuja kukuambia siku moja. Mmoja amesema umeponya familia za wengi. Inawezekana kuna kubwa sana umeziponya ila huwezi kukumbuka. Huwezi kukumbuka. Ila siku moja zitakuwa zinakuambia moja baada nyingine, uliniponya mahali fulani, uliniponya mahali fulani. Mungu akubariki. Mungu akubariki na Mungu akuwezeshe. Lakini sio akubariki tu, awe na wewe. Unajua kwa kazi hizi unazoshughulika na sisi, Mungu anaweza akakukuta huko busy akakuacha. Awe na wewe muda wote hapo, yani akuzingira. Maana kusema kutangulia anaweza kukuacha, unahangaika na sisi huku akakuacha. Awe na wewe muda wote na akulinde, na yeyote atakaye kusema vibaya apinde mdomo. Mimi nasema. Na yeyote atakaye kutizama vibaya atoboke macho. Atakaye kuonea wivu kama anafanya kazi afukuzwe kazi.